Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, kuna mitendo mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole na ile video ambayo Kajala Masanja aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye story akiwa anamcheka Harmonize. Tunafahamu Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao pia ni wapinzani wakubwa, ni watu ambao hawampendi Harmonize. Sasa baada ya kuona Harmonize anacheka kwelikweli na Kajala Masanja, Juma Lokole pia ameweza kufurahia kwa sababu ameandika mambo mengi sana. Ameandika mambo mengi yanayomhusu Kajala Masanja na watu wasema kwamba ni Harmonize bana ni kama vile mwamba fulani ambaye kavuruga kwelikweli na mambo ya mapenzi yamemvuruga, yanampeleka ndivyo sivyo. Kwa hiyo mambo yakawa kunoga kwelikweli, mambo yakawa ni fire. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuchukua hiyo video ya Kajala Masanja akimcheka au wakicheka, lakini wao hawajamtaja mtu, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia aliyechekwa hapo ni Konde Boy, kwa sababu alichokiandika caption ambayo ameandika mwanadada Kajala Masanja inaonyesha kabisa wazi alikuwa anamaanisha kwamba Konde Boy alichokizungumza ni upupu mtupu, hakuna chochote, ni upupu mtupu, hakuna cha maana hata kidogo. Juma Lokole amepost hiyo video, mtu angalie kwanza afu tuone pia alichokiandika hapa Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ni nini. Kama tutakuangalia Juma Lokole sio kwamba akaupost ndio ujumbe ulioandikwa kama nilizani nimeona na kuyasikia yote, wacha nicheke mie. Juma Lokole akacheka na kusema kwamba acha sisi tuendelee kucheka tu, Paula na Kajala, tuendelee kucheka tu, maana hakuna chochote kipi ambacho kimeongelewa cha kutushtua sisi wala kututetemesha nyonga zetu. Wasema wanaotamani Makonde ya leo ili atupe ya moyoni kuhusu hawa wanawake wawili wadangaji wa mjini. Gonga like hapa twende pamoja. Naona hapa kuna like zaidi ya 580. Kwa maana yake kuna watu wanatamani Harmonize alewe ili aweze kuzungumza mengine zaidi kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. Ukisikia macho anacheka wa moyo unalia, ndio hii sasa. Shikamoo Konde Boy. Yaani Kajala Masanja anajichekesha, lakini ukweli ni kwamba moyoni kuna kitu ambacho kinamuuma kweli kweli, yani anaumia sana. Wasi kwamba mama jinga limemshirikisha mtoto wake maujinga, na we Paula babako na mamako wakiwa wanagombana huwa ya kuhusu, inabidi utulie, acha mambo ya kijinga. Mwenye kiki zake karudi mjini, tumezima stori za Kiba na Diamond na Abdu Kiba na tuko namba 2 on trending YouTube. Aliyemleta Harmonize moja kwa moja aende peponi. Wasikoma Harmonize ni fala sana, eti anacheka, tumuone ame move on. Kinachotuma ni kuachia wasikwamba kama unaamini wanamcheka Makonde, gonga like twende pamoja. Wasikwamba Marioo ajipange, ukiona mwenzio ananyolewa basi za kwako tia maji. Wasema Konde anajipromoti hamjui tu, mbona kama wanamcheka Makonde hivi? Mimi ndo nawaza mtoto wangu kakua na mwadisia stori ya bwana wangu alafu tunacheka hivi. Kikweli mimi bora nife, yani siwezi kujaibisha namna hii. Watanzania punguzeni chuki, ule ukarimu mliokuwa mkisifika nao Afrika Mashariki uko wapi jamani? Twende mbele turudi nyuma. Nyimbo inayofanya mcheke ni kali sana. Kifupi Harmonize bado sana kwa Kajala, hawezi msahau, bora atoke na Dora wa jua kali, ila sio Kajala tena. Uchungu wote nina ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Okay, so kwamba mtu mzima na mtoto wote na mtu mzima na mtoto wake wana akili za kijinga. Please Kajala, this person has ever been in your life for a long time. Unajaribu kuonyesha kwamba ulikuwa una shida naye, lakini ukweli ni kwamba bado unampenda. Kicheko lazima, maana si kwa aibu walioipata jamani. Yaani hadi aibu kwelikweli. Baba Levo alisemaga hawa mademu ni matapeli. Sasa ona wanamcheka Konde Boy baada ya kumchuna pesa na kumwacha mweupe. Lakini siku hizi Konde Boy anakuambia ana pesa kuliko zamani, yani ana pesa nyingi kuliko jinsi alivyokuwa zamani. Wanajichekesha kumbe wanaumia moyoni kuwa wameshaachana ukweli.
Wameambiwa makavu, halafu wanaanza kujichekesha. Mnacheka nini kwa mfano? Mje mcheke kitu gani? Tulieni. Konde Boy kashawachana ukweli huko. Nyie ni matapeli wakubwa. Hizi ni rana za Sara. Harmonize ataumizwa mpaka atakapoamua kurudiana na Sara. Hawa wanawake wote hawa ni matapeli wa mapenzi. Harmonize mwenyewe ndo uliyataka mzee. Ungetulia tu mzee baba. Hukuwahi kujivunia kuwa na Sara hata siku moja. Angalia sasa yote ambayo unapitia sasa hivi. Unazalilika, unatukanwa, unafedheshwa kwenye mitandao ya kijamii. Yote hii ni kwa sababu Sara hukumthamini. Wasema kwamba kausha damu gang, namuonea huruma Marioo, kinachokuja kumkuta hatakuja kuamini maisha yake yote. Marioo, you are the next. Wasema ila Harmonize kasema anacheka cheka tuone wame move on. Lakini kifupi ni kwamba bado wanateseka. Ona aibu wewe unamcheka Makonde wakati ulimvulia nguo ya ndani na akakuzagamua zaidi ya mara moja, halafu unacheka. Unacheka nini kwa mfano? Wasi kwamba hawa ndio waliobuni mikopo ya kausha damu. Familia hii ni hatari sana. Mtu anacheka kavaa miwani. Unaanzaje kumwamini kwa mfano? Je, kama analia anajifanya anacheka kumbe analia. Juma, ni wewe ni mnafiki sana. Wewe na huyu dada yako Kajala ni matapeli wakubwa, halafu ni wanafiki pia. Endeleeni kuamini hivyo kwamba Harmonize anateseka ila nyie ndio mnaumia zaidi. Mniamini msiniamini, naamini nyie mnaumia zaidi. Kwa wanamwambia Juma Lokole, msijikute nyie mnajua kila kitu. Msijikute nyie ni wajanja. Mimi naamini mtakuwa mnaumia zaidi kuliko hata Konde Boy ambavyo anaumia. Nyie ndio mnaumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo hata mkijifanya kama mko sawa, mmesha move on, lakini ukweli ni kwamba nyie mtakuwa mnateseka na mnaumia kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sio, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.